Wema wako Bwana na fadhili zako ambazo Bwana kila siku ni mpya Bwana, siku ya leo. Oh, rakarabarabarabarabarabu makarabarabarabarabarabarabu. There shall be no devil, Almighty God, to stand against us, Almighty God. This new day that you are spending on us, Almighty God, we are more than conquerors, Almighty Jehovah, in Christ Jesus. We overcome, my Father Lord, by the power of the blood of the Lamb of God and by the testimony of our word this morning. We are more than overcomers, Almighty God. When the enemy through the quarry, they plan to attack us, oh Lord. My Father, the one says, you shall not us, Almighty God, and you shall cover them and bring them down under our feet. Asante Bwana, asante Bwana, asante kwa ushindi mkuu asubuhi ya leo Bwana, tuko na furaha maana tumeshinda Bwana, tumeshinda asubuhi ya leo Bwana, tuko zaidi ya washindaji katika jina la Yesu. Asante Bwana, nakuhimidi Masihi Bwana, nakushukuru Bwana mabwana. Haleluya, asante Mwokozi, asante Bwana, nasema ni asante, maana Bwana tumeshinda Bwana, tuko ng'ambo ya kushinda Bwana, tumeshinda Bwana, tumeshinda kila njama ya adui, adui anapoamka ya kushinda kila aina ya nguvu za giza, mpaka mafuta Bwana ya kushinda kila njia za adui Bwana, unapoandaa meza mbele ya watesi wetu Bwana, tumeshinda Bwana siku ya leo, maana mafuta umetupaka Bwana, tukashinde kila njia na kila mipango ya adui Bwana siku ya leo Bwana. Asante Bwana Yesu, tunakuabudu na kusifu kwa jina kuu la Yesu. Tumeomba na tumeamini, na kila mtu aseme haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana. Tuko zaidi ya washindi asubuhi ya leo. Kapigia wanakwaya makofi, maana wameshinda na wanazidi kushinda. Ni kwaya ya nguvu na wako wengi, maana Bwana amewaita kwa wito mkuu. Haleluya, makofi yanaposhuka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tukaseme ukiri wetu wa asubuhi ya leo. And God is able grace.
That I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
Yes. Amen. Makofi kwa Yesu. Wacha ikakuwe nafasi yako. You are able to have everything. Tukachukua nafasi hii tukashukuru Mungu kwa ajili ya our Papa Lai na Mama Peter Lai kwa neema ya kitume ambayo tuko chini yake. Makofi kaenzi hiyo neema. Asante Bwana. Pia kapige makofi ukaenzi utumishi wa pastor wetu Pastor Elijah kwa kuwa baraka mahali hapa asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu. Na wewe ulifika mahali hapa kajipigia makofi ya nguvu ya ushindi, maana uko zaidi ya mshindi. Haleluya. Asante Bwana asubuhi. Kachukue nafasi nzuri ili Bwana akatubariki. Tuko na kipindi cha ajabu, kipindi ambacho ni cha neema kuu. Chukua nafasi ukaketi mahali pazuri ili Bwana asubuhi ya leo akakuhudumia. Haleluya. Asubuhi ya leo tunaendelea na part 2 ya somo yetu ya kwamba Bwana ni mchungaji wetu, na tutakuwa tunaongea kuhusu kuandaliwa meza mbele ya watesi wetu, ama God is preparing a table before your enemy. Haleluya. Kila mahali asubuhi unapoamka unajua kuna adui ambayo Mungu huwa anawaandaa wenyewe. Mara nyingi naweza kufikiria kwamba adui anakuja mwenyewe. La hasha, adui wengi ni Bwana anawaandaa kwa sababu yake, ili ukachukue nafasi yako. Zaburi 23. Yes. 1 2 3. Tusomee. Tusome.
In the presence of my enemies, you Anoint my head with oil, my cup runs over.
Yes. Mm-hmm. Yes. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Kiswahili. Waandaa meza mbele yangu. Meza ni ishara ya utele. Meza inaandaliwa kama Bwana ameamurisha baraka kwa mikono yako. Meza ni mahali ambapo Bwana ameagizia baraka ya utele wake. Ndio akasema machoni pa watesi wangu. Hiyo tele Bwana amekutuma, kuna watesi ambao Bwana amewaandaa wenyewe, au si wenyewe wamekuja. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu mwenyewe anaandaa meza mbele ya watesi wako. Mahali Bwana amekuweka, kama ni biashara ikafurika, unapopata wateja kubarikiwa mahali pale pale pale, Mungu anainua adui wako. Kwa nini Mungu akaandaa maadui? Na anasema ndiye mchungaji anataka ajue ya kwamba kuna mafuta ambayo Bwana anakupaka. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Yes, bila mafuta ya Bwana hauwezi ukashinda vita. Daudi wakati wa kurejea akaambia Samueli, go and anoint my servant to be a king in Israel. Hakuweza kupigana vita mpaka alipopakwa mafuta. Yesu hakuanza huduma duniani mpaka alibatizwa na Roho akashuka akapaka mafuta ya Roho juu akaanza huduma. Kuna maana ya kukaa na kutulia, Bwana akupake mafuta. There is power in the anointing. The anointing comes to fight. The anointing is for war. The anointing is to follow the enemies. Ndio akamwambia na kikombe changu kinafurika. Hizi ni baraka. Bwana mahali anakupeleka lazima ukafurike. Tumeona jana, lazima Mungu akaamrishe multiplication where you are. Jana tumeona katika focus this church, the 3 months that will be, we are going to be as many tukae kwa ibada hii. Kwa nini? Ni wakati wa majira na Bwana ametuanoint. Daudi akasema ya kwamba mimi sitakuwa na adui. Adui alikuwa ni mkuu, alikuwa ni tisho kwa Israeli. Daudi kijana mwenye majuzi, ana nguvu, ana misuli ya mwili, lakini mafuta ya Bwana ilipokaa juu yake, Bwana akapatia ufunuo ya kwamba sio wanapigana, bali ni mimi napigana vita si vyako, ni vyangu. Na kwambia asubuhi ya leo, watesi wako sio wewe unapigana wao, ni Bwana mwenyewe anapenda wewe kuja mafuta ambayo amekupaka. Haleluya. Asubuhi ya leo ninakwambia kwamba Bwana amekupa mafuta. I pray for God to anoint you this morning. As you come out of this place, may the anointing of God come upon you. The battles before you, you overcome them. Why? Maana mafuta ya Bwana yako juu yako. Ndio akasema ya kwamba na kikombe chako kinafurika. Haleluya. You are a Mungu amepaka kichwa chako na kikombe chako kina overflow. Unajua wakati unafanya mambo ya overflow, the enemies become so many. Maandiko yanasema ya kwamba anointing attracts enemies. Ndio maana kikombe chako kimefurika, maana Mungu amepaka mafuta mengi, na ndio mafuta ikafuta Ndio ndipo nasema ya kwamba wema na fadhili zitanifuata siku zote. Wema na fadhili asubuhi, mchana na jioni zinifuate. Wema na fadhili za Bwana kila siku niendapo zinifuate. Kwa nini? Maana Bwana amepaka mafuta na vita umepigana zote. Tena katika Waamuzi Judges 6. Judges. Waamuzi. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hii ni maandiko. Wakati Gideoni alipofika madhabahu ya nguvu za giza, Bwana akamteua, akampaka mafuta na akamwambia, hakikisha ya kwamba kama ni wewe umeniita, hawa Midiani itakuwaje mimi nitawapiga niokoe taifa langu? Kwa nini? Next verse, 7, 16. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi nionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. 18. Tafadhali usiondoke hapa hadi nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, Bwana, nitangoja hadi utakaporudi. Maandiko yanasema ya kwamba alimwambia, sisi ndio ile kabila ndogo yenye umasikini, yenye haina nguvu, yenye haina uwezo. Je, itakuwaje sisi tuna uwezo wa kupigana na Midiani? Ndio Bwana akamwambia 16. 15. Ndio Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Sio yeye, it is the anointing. Bwana akiweka mafuta juu yako, maadui wako hata kama ni wengi. Unajua adui si moja, wanakuja as army, jeshi. Wanapokuja na kuambia jambo la moja, utawapiga kama mtu mmoja, maana sio wewe. Hawa wafalme kabla ya kwenda katika vita, Mungu alituma manabii akawapaka mafuta. Ndio tukaona katika Zakaria 4:6. Zakaria 4:6. Akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala kwa nguvu, si kwa Daudi kupigana na adui zake Goliathi. Angemweza, alikuwa ni jitu, huyu naye ni kijana mdogo Travis anapigana jitu. Bwana akamwambia, si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako, bali kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na mimi kama siku ya leo, si kwa uwezo wako wala nguvu zako, bali ni kwa Roho wa Bwana. Unapotoka asubuhi ya leo mahali hapa, naomba Roho wa Bwana akakupake ukapigane zile vita ambazo ziko mbele zako, na hakika Bwana amehakikisha ushindi asubuhi ya leo. Haleluya! Ni baraka ya kwamba kila vita inapoinuka, Bwana huwa ameandaa ushindi kupitia kwa watumishi wake. Hakuna adui atakayepata nafasi akupige, ili adui apate nafasi Mungu wetu aimpige. Zaburi 21 91. Zaburi 6.
Hii ni yetu mambo yote. Tusomee. 1 2 3. Hata
Hata watu 1,000 wakianguka ubavuni pako, naam, watu 10,000 katika mkono wako wa kulia, wewe hutakaribiwa na maafa.
Unasoma kidogo tu. Hii ni everybody. 1 2 3.
Hata ubavuni pako
Yes.
Wa kulia, wewe hutakaribia na maafa.
Wewe hautakaribiwa na maafa. Wacha hii mstari ikawa ni sehemu yako asubuhi ya leo. Haleluya. Hata elfu mkono wa kulia na wengine maelfu ya kumi, 10,000 uko mkono mwingine, hakuna hata moja utawaangusha. Kwa nini? Tumeona Zakaria, si kwa nguvu zako wala uwezo wako, bali kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Ni mafuta ambayo Bwana amekupaka ya kushinda. Ndugu yangu, usiogope, maana maandiko yanasema ya kwamba hii vita si yako, vita ya roho si yako. Bwana akikupaka usiogope, unaenenda katika nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana. Nimeona vijana, nimekesha asubuhi, nimekesha asubuhi saa 8, nikaona grupu vijana wakipita hapa, wale wako na mtaani. Nikakasirika, nikaamuka, nikaomba, kaambia Bwana, ninaombea vijana wenye kuna roho za ukora. Bwana, natuma malaika wako awatangulie kule nakaoenda, Bwana akawanase wasikufe, bali waokoke. Nikaomba wokovu, wakaangalia, wakapita, wakajua hapa kuna watchman wa maombi. Bwana asifiwe. Sikuogopa, ndio nikapata hii maandiko. Bwana kaniambia hata wakaja 10,000 sio moja. Ndio anamwambia Gideoni, nimekuhakikishia ya kwamba utawapiga Amidiani wote waanguke kama mtu mmoja. Na asubuhi ya leo kile kiko kinyume na wewe, asubuhi ya leo unakiangusha. Kila mkono na falme ambaye kinyume na wewe, asubuhi ya leo natangazia ikaanguke. Kila roho chafu za wachawi na waganga ambazo ziko mbele zako asubuhi ya leo natangazia zikashindwe. Kila ngome inapotoka mahali hapa, unaenda katika upako wa Roho wa Bwana. Hakuna jeshi ya nguvu ya giza ambayo itakaa mbele yako. Haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu iko juu yako, ikaangushe kila ngome, kila njama za adui. Hakuna mmoja itakaa mbele yako, maana Bwana amekupaka mafuta mabichi.
Amen.
You know, preachers, useme siku moja kama Bwana atakuita. Mngojee Bwana akupake, utang'ang'ana kama ni ishara. Utaenda kwa maji marefu unywe anointing ya mapepo. Na kwambie tumia ishara ya kitambaa, tumia ishara ya mafuta, tumia ishara ya maji. No, Bwana akikupaka unaongea na unaamurisha, maana si wewe, ni Roho wa Bwana amekupaka, unaongea katika upako wa mafuta ya Bwana. Kama uko Kapibiji, ukienda ili kwa nafsi, kaa kwa maombi 20 minutes, mwambie Bwana, ninaitisha nafsi fulani, ukazidai, ukaambia Bwana, kila nguvu ya giza, kila ngome ambayo imetaka nianzao, ninaiharibu asubuhi ya leo ama jioni ya leo ama ile masaa umepanga, unakataa, unawachilia, wakaachiliwa hizo ngome, na ukitoka nje unapoongea, sio wewe, ni anointing ya Roho wa Bwana inaongea. Na watakuwa wengine wanakwambia, bwana mimi pia huko niombe niokoke. Siri ni kukaa katika upako wa Roho wa Bwana. Haleluya. Usiende nje kuhubiri.
Na experience. Hakuna waliokuwa na experience walimpatia Daudi manguo na silaha nzito ambazo angeziweza. Akamwambia yeye hiyo hajazoea, hiyo ni experience. Akamwambia nilikuwa na huyu Mungu kwa jangwa, nikaomba mwitu, na huyu Mungu maana amenipaka, ninamkabili Goliathi na upako ambao Mungu ameachilia ndani yangu. Na alipoenda Bwana akamnenea, akamwambia to take the five stones, mawe matano ambayo ni ishara za five offices in the ministry, ama huduma tano katika kazi ya Bwana. Na Mungu akamwambia rusha moja tu, sio mbili, only one. Hiyo mawe hata kuwapaka ni ngumu sana, lakini ilikuwa si mawe, ilikuwa ni anointing, ilikuwa ni mpako wa mafuta. Maana Mungu amempaka, wala akikupaka mpendo, nenda katembee katika upako na kila ngome na kila kitu ambacho adui ameweka juu yako ama against you, it shall fall down na overcome. Hallelujah. Amen. Sema kwa miguu yako. Kainue mkono wako wa kuume ukamwambie Bwana, sema, oh Lord, this morning anoint me afresh as I go out to face my enemies. Hallelujah. Piga makofi kwa Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Wakati huo ukitoa sadaka yako, kaambie Bwana, naenda kutoa sadaka ya ushindi ama sadaka ya upako. Kama unafanya biashara, kamwambie Bwana, hii ni sadaka ya kazi yangu. Maadui zangu wataona na washangae na waanguke kwa mshangao, maana sio mimi, ni upako. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Haleluya. Kama uko na M-Pesa, asante Yesu. Leo kuna kutoka nje kwa nafsi. Nafikiri pastor amepeana mwongozo, nitafanya kwa Swahili. Ni sadaka yako. Asante Mungu wetu. Asubuhi ya leo Bwana kuna furaha, maana umetupaka mafuta Bwana, mafuta mabichi ya kupigana na adui Bwana. Tunakataa kila njama za adui Bwana, maana umetupatia mamlaka na uwezo kupitia kupaka mafuta ya rohoni. Tunaangusha kila ngome Bwana, natangaza ushindi asubuhi ya leo Bwana, umetupatia urithi wa mataifa Bwana, na utakuwa sehemu yetu. Natangaza ushindi Bwana, wanapotoka Mungu wa mbinguni, malaika Bwana, wacha ushindi wa Bwana watangulie kwa jina kuu la Yesu napata kuomba na kuamini, amen. Sasa sadaka yako. Oh, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Tuko na gereza mchana na kesho jipange kuwa na maombi ya mkesho ili tukashinde. Our weapon is prayer. Mungu anakuanoint kama umechukua nafasi ya maombi. Ndiyo njia ya kuungana na Mungu wetu. Na kesho asubuhi pale kwa mahali hapa tukafanya maombezi and to command our day. Asante. Asante Bwana Yesu. Na kuna washa club ya vijana wetu, kama una vijana ako nyumbani na hajaenda katika washa club na hukulipa, kuna mpango huko utamwona Florence.
Tusaidia vijana wetu waende wakapachikwe, wasikae nyumbani. Surely goodness and mercy shall follow.
Shall follow.